Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tabora imetoa onyo kali kwa walimu kutofanya jaribio la kuomba rushwa ya aina yoyote ikiwemo ya ngono kwa wanafunzi wanaoelekea kufanya mitihani yao ya mwisho ya kidato cha 4 kwa kuwalaghai kuwapa msaada katika kufaulu mitihani yao. Akizungumza na Kurasa, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Tabora Musa Chaulo, wakati akizungumza na wanafunzi wa kidato cha 4 katika mahafali mjini Tabora, amewaambia wanapaswa kuchukua tahadhari kubwa dhidi ya vishawishi vya kuomba rushwa ya ngono hasa kwa wanafunzi wa kike kwa kudanganywa ufaulu katika mitihani yao.
Tunawaambia kwamba wasijihusishe, wasithubutu, kwa sababu mtu anapojihusisha na rushwa ya ngono kwa mwanafunzi anamharibia mwanafunzi maendeleo yake ya mbeleni.
Na hiyo ni mbaya sana, kwa sababu kama mtoto anafaulu kwa sababu tu amehonga kwa njia hiyo ya rushwa ya ngono au rushwa nyingine yoyote, tutakuwa na wataalamu ambao ni feki. Hatutakuwa na wataalamu ambao wameelimika kwa wana akili na uwezo wao. Kwa hiyo hiyo ni hatari sana.
Lakini bado hata huyu mtoto atakapofaulu ni athari kubwa kwa taifa, kwa sababu anakuwa na faulu kwa kitu ambacho hakitambui uwezo wake.